Verse number 8. Watoto wa ufalme wa giza, the children of the darkness, ciana cia nduma nĩ njũgĩ gũkĩra ciana cia ũtheri. Bwana asifiwe. Na Yesu hakupenda hivyo, na Mungu hangependa hivyo, na haya maneno aliyoyanena ni Yesu. Ni kama aliwasifia wale wasioamini ya kwamba wana busara, wana hekima kuliko watoto wa nuru. Lakini isiwe hivyo kwetu waamini washirika wa kanisa letu la Kana, siwe kwamba tutakuwa wapumbavu na wale wasioamini wawe kwamba wana busara kutuliko, kwa sababu ametupa Roho Mtakatifu Baba wetu. Bwana asifiwe. Na leo nimekuja pia ili baadhi ya siri za ufalme wa Mungu tusiwe wapumbavu, ila kwamba tuzijue, na tunapojua siri hizi tuende pia tukawape mataifa, tuende pia tukawajulishe wale wafalme wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Kuna mambo matatu ambayo ni msingi wa imani ambayo kila mwamini anahitaji kuwa na ufahamu na busara kuhusiana na mambo hayo matatu. Jambo la kwanza, tuna madhabahu. We call it the altar. Hey, Bwana asifiwe. Twina kĩ? Njaragiria ithuĩ rĩu nĩ kwarĩ ndimwĩrire ndigare na ihenya mũno ndarega kũrĩkia gĩtongoka. Yesu akumire to najua hata naweza jifanya kama kasungula. Najua kasungula nisikia kalitembea siku moja mahali, alafu kakakula kalipenda kukuja lunch, ati kakaacha kisu. Bwana asifiwe. Sasa lunch ilipofika kalikujia nini? Kisu. Pia kakakula na lunch. Ili na mimi nirudi tena, si ni vizuri nisimalizie, sababu nikimalizia pengine sitakuja haraka. Mwathani arogocwo. Hey, Bwana asifiwe. Tuna madhabahu. Madhabahu. Na nataka tujue ya kwamba madhabahu ni mawili katika ulimwengu wa jua. Bwana asifiwe. Tuna madhabahu ya Mungu na tuna madhabahu ya ufalme wa giza. Yote mawili ni madhabahu. Amen. Tofauti tu kidogo ambayo nitaiweka kwa haraka ya madhabahu ya Mungu na madhabahu ya ufalme wa giza. Madhabahu ya Mungu yamejaa neema. Hey, praise the name of the Lord. The God's altar is full of grace. Bwana asifiwe. Madhabahu mengine hayana neema. Yanaponena, yanapotawala, yanapofanya kazi, yanafanya kwa sheria. Praise the name of the Lord. Ni ufanye ukipenda, usipende, ama ufe. Praise the name of the Lord. Haya madhabahu ya ufalme wa giza hayana huruma, hayana upendo, haimtakii mtu mema, haimwazi mtu mazuri. Praise the name of the Lord. Lakini yapo na yanatumika na watu wanayaabudu na wanatumika kwa hayo madhabahu. Na wakati mwingine bila kanisa kujua, tumefanya mambo kwa njia na iliyofanana na madhabahu ya ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Mfano, siku moja wakati hatukujua na tulikuwa tumtolee Mungu, tumwabudu Mungu kwa mali zetu. Wakati mwingine tulikuwa tukijenga, poleni ninapowaambia haya, wakati mwingine tulikuwa tunafanya shughuli fulani kanisani, alafu tuliulizana tunahitaji 100,000, 200,000, 300,000. Bwana asifiwe. Na mtu fulani pasipo kujua tofauti na namna na jinsi madhabahu.
ya Mungu ya neema inavyofanya kazi. Akasema, "Pastor, nina swali." Mchungaji akamwambia, "Uliza." Sisi ni washirika wangapi? Mwathani agocwo. Pastor akamuuliza katibu wa kanisa, "Karani, tukoragwo tũrĩ aigana?" Na karani akasema, "Sisi ni washirika 100." Bwana asifiwe. Na tunahitaji shilingi 100,000. Alafu yule mzee akasema, simple mathematics inamaanisha kila mtu ni 1,000. Sasa hiyo njia hailingani na madhabahu ya ufalme wa nuru. Mwathani arogocwo. Atukuzwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Hailingani kwa sababu kuna mtu ambaye katikati yetu, isipokuwa ni kwamba hajui na hajui, kuna mtu ambaye kutoa 1,000 ni kama kutoa shilingi 1 kwa mfuko. Yaani si hata hapa tukisema mtu atupe 1,000, kuna mtu atatupatia 1,000 na hata feel, haitamsumbua. Hata ile pesa kidogo anafikiria kutu anaweza kutoa ni elfu mwathani ni kwa hana uguo. No ni kuri mundu ungithi mweri mugima na ndone ngiri. Ni mwana wa ithe witũ, ni mwana wa Ngai, ni mwene hamwe na ithuĩ. Ĩ twauga ngiri ngiri na tukarehe Jumatano. Hey, Bwana asifiwe. Kuna mtu ambaye tunakuwa tumefinyilia, kuna mtu tunakuwa tumeumiza. Sasa njia hiyo na huo mwelekeo si wa madhabahu ya Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kama madhabahu ya Mungu imejaa neema, wakati washirika watakapokuwa wamejua siri za ufalme wa Mungu, tutafanya hesabu ya kwamba tunahitaji 200,000 na mtu fulani katikati yetu, kwa sababu anajua na anaelewa na anafahamu, atasema nitatoa. Hey, hey, amen. Kuna mtu atasimama na aliambie kanisa, mchungaji, naomba nikubalike, shilingi 100,000 nitatoa. Bwana asifiwe. Nalo kanisa litasikitika, litalia, litamshukuru Mungu kwa sababu ya yule dada wetu na yule ndugu wetu. Bwana asifiwe. Itakuwa kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa 100, lakini yeye ni mwaminifu kwa sababu ya kujua siri za ufalme wa mbingu. Atasema nitawatoa 50,000. Ciatigara cigana harĩ igana? Yeah? Mwingine atasema 10, mwingine 20, mwingine 5, mwingine 1, na mwingine 100, na mwingine atasema niombeeni. Praise the name of the Lord. Tutakapokuwa tumefanya shughuli hizi na tukitoka mbele za Bwana, hakutakuwa mtu anayenungunika na mtu ambaye anamlaumu mwingine. Wote tutakuwa ndugu na kazi ya Mungu itakuwa imefanyika. Praise the name of the Lord. Na wale waliofanya kwa mapenzi na kwa imani na kwa neema watakuwa wamebarikiwa. Praise the name of the Lord. Atukuzwe Yesu. Hivyo ndivyo madhabahu ya Mungu wa neema yanavyofanya kazi, na watu wanapotumika kwa Mungu wanatumika katika njia za neema. Bwana asifiwe. Na wanatumika katika neema wakati wamekomaa, na wanakomaa wakati ambapo wanazijua siri za nini? Za ufalme wa Mungu. Praise the name of the Lord. Ndio mwimbaji mmoja zamani alisema ndatũire itoĩ na ndioĩ. Amen. Wimbo huo pengine tutauondoa katika moyo wetu tutakapoendelea kujifundisha kuhusu siri za ufalme wa Mungu. Madhabahu. Madhabahu. Bwana asifiwe. Madhabahu ni pahala palipoinuliwa na pakawekwa wakfu kwa sababu ya kumtolea Mungu dhabihu. Praise the name of the Lord. Hayo ndiyo madhabahu. Na madhabahu mengine upande ule wa pili pia yanainuliwa kwa sababu gani? Hiyo ya kumtolea na kumwabudu mfalme wa giza. Praise the name of the Lord. Tuachane na hayo. Tunapokuwa na madhabahu kanisani, Shughuli za madhabahu ni kwa sababu ya kumwabudu na kumtolea Mungu dhabihu. Mahala palipoinuliwa, naona pameinuliwa, na pia kando na kuinuliwa, kama hujui, pamejengwa. Mwitaga ki ino mwitaga inyuĩ mumitaga ki inyuĩ ino pulpit. Bwana asifiwe sana. Pulpit ni gĩthũngũ ĩgĩkũyũ andũ tũrĩ aingĩ athũngũ ti aingĩ gũkũ na ndĩrona na tũtarĩ nao. Bwana asifiwe. Sisi tulipozaliwa katika imani tuliita kigongona. Bwana asifiwe. Na hii imeinuliwa katika madhabahu, maana madhabahu ni mahala palipofanya nini? Inuliwa, mahala palipowekwa wakfu kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya dhabihu mbele za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini haya madhabahu hayajakamilika na hayatakamilika wakati haya madhabahu hayana kuhani. Praise the name of the Lord. You get that? Jambo lingine, ibada hazitakamilika kama katika haya madhabahu hakutakuwa na sadaka za dhabihu. Amen. Sasa wale ambao wanakimbiaga sana mbele ya mwalimu wanaelewa ya kwamba ninafundisha kuhusu altar, priest and sacrifice. Mbele ya roho. Na wapendwa, nanyenyekea, ninaona ya kwamba mnanisikiliza vizuri, kwa sababu kama kuna mambo shetani amelenga, kama kuna si shetani anaifahamu na kuijua na ameilenga, ni mambo haya matatu: madhabahu, kuhani na dhabihu. Mambo mangapi? Praise the name of the Lord. Lakini hana shida na madhabahu, lakini ana shida na shughuli za madhabahu. Na shughuli za madhabahu ni kuhani, shughuli za madhabahu ni dhabihu. Kama sasa kuna vita ambavyo unahitaji kuifanya na kama kuna uamuzi ambao unahitaji kuamua, lakini baada ya kupata siri za ufalme wa Mungu, ni uzoefu, ni ufahamu unaohusiana na ukamilifu wa madhabahu. Hata waimbaji wanaimba hawana shida na madhabahu, anasema kigongona giki kihinya nikiaragĩria u waimbaji, siku na hivyo unasemaga hivyo ati kigongona ajariria hivi jariria hivi kigongona giki una kamambo kana kabla bako nywa cũrũ una kamambo kana kirogo kigongona ke kigongona ke athuri kigongona giki nĩguo mũini ũmwe ainaga nĩkũrĩ mũini ũinaga ũguo ainaga atĩa aine ngona niĩ ndirĩ mũini mũno no kũmenya ndĩmenyaga rĩngĩ nĩ araina rwĩmbo rũinaga anga kĩgongona no ndiramenya rũthiaga atĩa no ndĩraigua nĩ kũrĩ rwĩmbo rugaga ũguo ya kĩgongona rugaga kĩgongona no wega nĩkĩ gekaga ya gũtigeire thirikari mũini arĩ ko ngainaga atĩ mũthenya ũmwe nyine kinyia hau Ngai arogocwo hau no mũini akinyĩtie atukuzwe Yesu. Mwimbaji amefika hapo, lakini ni ukweli madhabahuni ni kuzuri, lakini ni kuzuri baada ya nini na kwa njia gani, na tufanye nini ili katika hayo madhabahu kuwe kwema na kuzuri kwetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu siku moja mtu ambaye anaitwa Hana, si mnamkumbuka Hana? Mnasema ya kwamba aliishi Shilo akilia kwa madhabahu. Samueli wa kwanza 1.
Hana waliandamana na Elikana. Praise the name of the Lord. Na Hana kila mara alionekana kwa madhabahu akilia, akiomboleza. Praise the name of the Lord. Lakini sijui kama mnajua ni kwa nini Hana alichukua muda na ikakawia kubarikiwa hata kama aliishi kwenda Shilo kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Hana alikuwa kama huyo mwimbaji, alijua ni kwema, ni kuzuri katika madhabahu. Praise the name of the Lord. Lakini hakuzijua siri zinazokamilisha madhabahu. Bwana asifiwe. Na siku moja Mungu akamuona Hana ni mtu ambaye hana ufunuo, ni mtu ambaye hajui na hajui hajui, ni mtu ambaye hajakomaa, ni mtu ambaye ameanza tu na amekuwa tu. Mstari wa 11, Mungu akampa ufunuo Hana. Hana akajua katika madhabahu lazima kuwe na sadaka. Bwana asifiwe. Na siku hiyo kwa mara ya kwanza Hana akaweka nadhiri. Napofika hapo niseme mambo mawili. Kama tunahitaji madhabahu ya tutendee jambo, madhabahu ya tutetee, kwa sababu hatutatembea madhabahuni mikono mitupu, na hakutakuwa kwema na kuzuri tunapokuja mbele za Bwana mikono mitupu. Kwa sababu ya madhabahu ni kwa sababu ya dhabihu. Amen. Siku zote baba zetu za wa imani walipojenga madhabahu walikuwa na sadaka, walikuwa na kitu cha kumtolea Bwana juu ya hayo madhabahu. Eneko katiguo. Eneko katiguo. So Hana rĩ okaga kigongona-inĩ pasipokuwa na sadaka, na aliugua na alilia, na si kwamba masikio ya Mungu hayakuwa yanasikia. Masikio ya Mungu yalikuwa yanasikia, na Mungu akajua kinachokosa kwa Hana ni ufunuo, ni hekima, ni ufahamu wa siri za madhabahu. Mungu akampa ufunuo Hana. Ufunuo wa kwanza akajua lazima niwe na sadaka. Kwa sababu katika madhabahu ya Mungu, wakati Mungu unahitaji madhabahu ya kutetea na atende kitu, inaweza kuwa uwe hauna sadaka. No kuhoteke. No kuhoteke niwe Ngai agwĩkĩre ũndũ. Nataka kwenda mbele za Bwana, unataka kuomba na unataka rehema za Mungu kwa madhabahu, lakini uwe haujakaa vizuri. Njarĩrie nĩgetha ngahiũha nĩgetha ũtikarare. No kuhoteke. So tofauti ya haya madhabahu na ufalme, madhabahu ya ufalme wa giza, hapa utakubalika wakati unazo na wakati hauna. Amen. Lakini kwa njia gani? Wakati hauna, tunamwendea Bwana kwa nadhiri. Bwana asifiwe. Na wale ambao tulitangulia katika wokovu, wale ambao sisi ni wa at least sisi ni wa miaka nyuma, kuna kitu ambacho kilikuwa kingi kwa kanisa. Watu ni kama hawakuwa na pesa, watu ni kama pengine kuna ufahamu hawakuwa nao, lakini kanisa huko nyuma lilikuwa limefahamishwa kuhusu nadhiri. Kwegake tene, lakini pia shetani akatugonga, tukawa na mafundisho mengine ya kwamba Mungu ni moto. Nadhiri, praise the name of the Lord, zitakuumiza, lakini tusiambe na tusijue zitakuumiza wakati utaweka nadhiri na usiondoe. Na wale walikuwa wanakuja mbele za Mungu kwa nadhiri wakaacha. Rĩu andũ matiragĩra Ngai mĩhĩtwa, andũ rĩu matigaga mwĩhĩtwa mbere yao ya Ngai. Praise the name of the Lord. Lakini ilikuwa ni njia ya Mungu. Unahitaji mkono wa Mungu, unahitaji kusimama kwa madhabahu, lakini haujakaa poa. Hiyo haikuzuilii kuja, lakini unapokuja ni ukuja kwa nadhiri ya kwamba Bwana nitendee hiki, praise the name of the Lord, kwa sababu utakapotenda nitafanya hiki. Na utakapokuwa umeweka nadhiri, Usikawie kuiondoa. Bwana asifiwe. Kwa sababu madhabahu ni moto unaochoma, hayadanganywi. So Hana hakuwa na sadaka na amepata ufunuo wakati hapo. Kwa nini? Kwa madhabahu. Lakini Mungu akampeleka mbele mahali nimekufikisha, akajua haya madhabahu ukiweka nadhiri bado atakusikia. Amen. Akaweka nini? Nadhiri. Bwana asifiwe. Alipoweka nadhiri alifaulu ama hakufaulu? Hakufaulu. Wewe soma Biblia hapo. Hakufaulu. Wakati wameweka nadhiri mbele za Bwana, naye mtu fulani anaitwa kuhani. Huyu kuhani aliitwa nani? Yeah? Eh? Akaingia. Alipoingia, kama unasoma Biblia, alimkejeli Hana. Alifanya nini? Alimfanya nini? Yaragiria hii. Muthi reke tuthome githomo gĩa gwitũ. Alifanya nini? Alimkejeli. Alimwambia, mwanamke, kwani ulilewa mapema namna gani? Bwana asifiwe. Karibu moyo wa Hana ugue, karibu awe na shida, lakini bado Mungu akampa neema ya kwamba bado mimi Hana ndiye mjinga, kwa sababu nimekuwa nikija Shilo na sijamwambia kuhani shida zinazonikula. Bwana asifiwe. Hana akamwambia kuhani, haleluya, shida yangu ni hii na hisi kwamba mimi ni mlevi. Bwana asifiwe. Mimi ni mama anayeugua kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Amen. Na Eli akanena, akamwambia sasa arudi nyumbani na Mungu wa Israeli na akupe unachokihitaji. Biblia imeandika nini? Na usiku huo Hana wakaonana Elikana na ikafanyika nini? Jariria hiki mwana tamtama mahali. Na usiku huo akashika nini? Mimba. Akawa amepokea kutoka kwa nini? Kwa madhabahu. Kwa sababu nini? Kwa sababu madhabahu yalikuwepo. Sawa? Na sadaka akawa nayo kwa nadhiri. Na tatu, sauti ya madhabahu ikanena. Kanisa la Kanani, mũgambo wa kĩgongona wĩtagwo mũtungatĩri. Amen. Huyu mnayemwita pastor wenu, Pastor Kawe, ni kuhani wa haya madhabahu. Hata na mimi sikuja pasipo mwaliko wake. Hata kama mimi ni wa KG wa miaka, siwezi tu nikajipa shughuli ati siku moja nikuje na nimwambie akae nisimame, haitawezekana. Bwana sifiwe. Si mimi peke yangu, hata wale wakubwa wetu. Huo ni ukweli wa mambo. Amen. Kuhani wa haya madhabahu anaitwa nani? Ejirai. Naitwa Maiba Makala. Mimi ni mgeni. Praise the name of the Lord. Kwa haya, lakini kama madhabahu ya Shilo kuhani alikuwa Eli, madhabahu ya kanisa lenu anaitwa Pastor. Na hiyo eta kwa maitoma eta kwa yako yako fasilio nini? Ndio kumenya kana ndiye damu yeno mukindeithia. Jina la kwanza ni Joseph Maina Hawa. Oh. Huyo ndio kuhani wa kanisa letu. Sababu ya huyu kuhani kanisani kwetu, yeye ndiye sauti ya madhabahu hapo. Mwathani arogocwo. Unapokuwa na ufahamu wa madhabahu, pia ongeza na ufahamu huu, si vema kwenda kwa madhabahu mikono mitupu. Jambo la tatu, elewa na ufahamu ya kwamba itapendeza utakapojua kuhani ni sauti ya hayo madhabahu uliyoiendea. Na kwa hivyo wacha kukuja hapa na siri nyingi. Amen. Itapendeza kama unapokuja mbele za Bwana, aidha ni kwa nadhiri, aidha ni kwa dhabihu ulionayo mikononi, lakini hakikisha umemnong'onezea mchungaji aelewe shida yako, matatizo yako, kwa nini umesonga mbele za Bwana.
Bwana asifiwe. Zamani tulikuja kwa ujinga mbele za Bwana kwa kutojua. Sisi pamoja na wachungaji wetu, na watu walipotokelezea hatukuwauliza wanahitaji nini mbele za Bwana. Tuliwaombea tu kwa sababu Mungu anajua. Kumbe hatukujua, alijua kwanza alipoweka ukuhani katika madhabahu. Alijua alipomfanya kuhani kuwa sauti ya madhabahu. Maana Mungu hatafanya kazi katika ulimwengu legally pasipo mwanadamu. Bwana asifiwe. Na hivyo sababu katika Waebrania 5 Biblia inasema ya kwamba Mungu humuinua mtu katikati ama miongoni mwa watu na anamtia mafuta, anamfanya kuhani kwao ili asimame mbele za Bwana kwa sababu ya udhaifu wao pamoja na udhaifu wake mwenyewe. Sijui kama ninaongelesha mtu kitu. Kile unajua ninakuongezea, kile hujui utapata. Bwana asifiwe. Na siku moja mchungaji fulani wa mahali panaitwa huko Likia, ukawa na wamama nane, pastor. Wamama wangapi? Wanane. Kila wakati walipopewa mwaliko wa madhabahu, walisimama katika madhabahu na wakaombewa na mchungaji kwa muda. Kisha siku moja Mungu akampa mawazo mchungaji huyu kuhani ajue shida ya hawa mama wanane inakuwa nini. Kwa sababu kila mara walitokezea, mchungaji akainua mikono akafanya nini? Akawaombea Mungu kutana na mahitaji ya watu. Wakati alipouliza hawa mama, mmetokea kwa muda, je, nijue shida yenu ni nini? Yes Lord. Bwana asifiwe. Unajua shida yao ilikuwa gani? Shida yao ilikuwa Mungu awatolee mchungaji. Hey, badali ya gosho. Nina wao wale mtungatĩri yake yake. Eherio kũrĩ o. Hey, Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kwa sababu kuhani, unapomwambia tasiri zako akiwa hapa, amen, mambo mengine atajua atawaweka namna gani, mengine atafanya mkutano pamoja na wewe baadaye. Bwana asifiwe. Lakini amefanya nini? Ameelewa shida yako, matatizo yako unayoyapitia. Ni Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ andũ maumire college tũkoragwo nao gũkũ. Ndikanegwĩte. Nĩ kũrĩ ndini thĩinĩ wa ndini icio handũ njiguaga hau ngũrĩ handũ andũ othe mathiaga kamwanya-inĩ na mũndũ ũngĩ mwena ũrĩa makamwĩraga maũndũ makamũvũrĩra. Nĩ kwagĩrĩire? Bwana asifiwe. Nĩ kwagĩrĩire mũno. Bwana asifiwe. Maana kuhani amesimama katika nafasi ya Mungu. Atukuzwe Yesu. Amepewa uweza na nguvu na mamlaka. Amen. Hata ya kusamehe. Niwaulizeni swali. Siku ulipoamini, nani alikuelekeza kwa Mungu katika toba? Ni pastor? Kuhani? Si uliamini umeokoka alipokuombea? Uliamini hivyo? Lakini ulikuwa umekosa. Na wahĩtĩrio hĩndĩ wahĩtire. Ulikuwa umekosea. Wakati ulikuwa unatubu, ulikuwa umefanya dhambi huko. Ulipokuja akakuombea, uliamini umesamehewa? Yeah? Uliamini hivyo?
Ndio.
Ni pastor alikuombea ama ni Mungu?
Yes.
No amuhoire.
Pastor.
Atukuzwe Yesu. Sasa wewe mchungaji, utakapofahamu yeye ni sauti ya Mungu, unapomwendea, unaponena moyo wako kwake, unanena kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Yesu.
Amen.
Sababu watu wengine wananiambia sijasoma Biblia, tusome Waebrania, tusikie inasema nini Waebrania mlango wa 5 mstari wa kwanza, wa pili na wa 3. Si tusome hiyo kidogo. Alafu niangalie saa. Tusije Nachelewa kwa sababu nilisema sitamaliza, nitakuja wakati mwingine. Waebrania mlango wa 5 inasema nini?
5 mstari wa
Kwanza, 2, 3.
Waibrania ni 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu
Kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu
amewekwa kwa ajili ya wanadamu
amewekwa kwa ajili ya wanadamu
katika mambo ya mhusuyo Mungu,
katika mambo
yamhusuyo Mungu,
ya husuyo Mungu,
ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi,
ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi.
awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua,
Huyu kuhani ana uwezo wa kuwachukulia wao
kwa upole wao wasiojua
kwa upole wale wasiojua na wenye kupotea,
na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katikati hali ya udhaifu.
kwa sababu yeye kuhani, sababu ya kuwachukulia kwa upole ni kwa sababu na hata na yeye yuko katika udhaifu,
Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu,
na kwa sababu hiyo inampasa kuhani kwa ajili ya watu,
vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe
vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe
kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi.
kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Bwana asifiwe. Ufunuo huu Mungu aliponipa miaka mingi ya uchungaji, niliwaonya waamini wa kanisa zote ambazo nimezihubiri. Bwana asifiwe. Na hata hapa nitawaonya. Niliwaonya waamini na washirika wasinisaidie kazi ya uchungaji. Ngai arogocwo. Rukia mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Rukia mũndũ ũcio mũriganĩtie nake. Mwĩre wĩra wa kũrĩithia. Mwĩre nĩ wa mũrĩithi. Bwana asifiwe. Kwa sababu neema ambayo kuhani mchungaji alionayo, ukweli wa mambo hauna. Watu wengine tunao kanisani na wanafanya tumambo tumambo, na tunaona pastor haneni na haongei na hafanyi kitu. Wakati mwingine tunasema ni kwa sababu ya matoleo yao. Bwana asifiwe. Lakini tumesoma na wewe ya kwamba ana neema hii ya kwamba huwachukulia kwa upole. Hey, Bwana asifiwe. Sisi tungependa wafukuzwe, tungependa wachukuliwe hatua, tungependa waumie, lakini hapana. Huyu kuhani ana sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ya kuhani, sijui kama Kiswahili kizuri kusema kuvunja kidole. Haya, wakikuwa nasema tuneke, si unisaidie, tusiongee, si unisaidie kufanya hivyo kwa sababu si vizuri kuvunja. Unakara. Sehemu ya kwanza ya kuhani, kuhani ni baba. Kuhani ni nani? Kuhani ni nani? Kuhani ni baba wa kiroho. Praise the Lord. Jambo la tatu, kuhani ni kuhani. Jambo la mwisho, kuhani ni rafiki wa karibu na wa kweli wa mwamini. Hey, mwathani arogocwo. Rukia mũndũ ũcio ũngĩ nake. Tuongee kwa Kiswahili, mwangalie vizuri. Mwambie najua una marafiki wengi. Mwambie vizuri, najua una marafiki wengi, lakini rafiki wa kweli ni kuhani wako. Mimi najua pastor wetu kwa sababu ni rafiki yangu, ana neema ambayo ninayo, sababu part of the bird of the same father flies. Huyu ndiye mtu tu utampa ujinga wako wote na upumbavu na uwazimu, na asikuumize na asikunene.
Na sikutangaze. Bwana asifiwe. Tuna ofisi hapa, sijui kama inatumika. Mungu atatusaidia, tutakuwa na ofisi inayotumika. Mama Roko, hii ofisi itakapokuwa inatumika ni hospitali. Bwana asifiwe. Najua zamani kwa sababu hatukuwa tunajua Mama Roko, tulikuwa tunawaambia washirika wasimkaribie pastor. Ndio na watu wanakaribia pastor, unawarudisha nyuma kama vile muonaga Ruto andũ matumukuhĩria andũ macokagia thutha ule ati Ruto. Hey, Bwana asifiwe. Huyu si kiongozi wa nchi. Huyu ni kiongozi wa nini? Wa kiroho. Na huyu akiwa kiongozi wa kiroho ni baba wako. Wewe mũndũ ũraihagĩrĩria ithe akona wega. Kuhani ni nani? Ni baba. Ni kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu pastor. Yeye anajua. Hata wale wachungaji wametoka kwangu. Anajua kama wananitaka pastor, wananitaka daddy. Amen. Karuga. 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 Ni muda tu mdogo. Tutakutana wewe nisikie haumuiti mchungaji, unamuita baba ama dadi. Na si kwa sababu ya kusurutishwa. Bwana sifiwe. Ni kwa sababu ya kuzijua siri za ufalme wa nani? Nilikuwa tumekaa, kuna watu wanaita wachungaji wao father. Wanaita aje? Wanaita aje? Haya, tukiita pastor wetu dadi, pastor wetu tumuite dadi. Tutakuwa tumemkosea mtu. Tutakuwa tumekosea Nyambura. Hey, Bwana sifiwe. Kwa sababu kuhani anahitaji kuwa baba we, he must have the fatherhood. Amen. Si kumuita tu baba, lakini lazima awe na ubaba hata yeye. Awe na nini? Na ubaba. Na baba hata wakati mtoto amekosea, hata mtoto wakati ameumiza moyo wake, kazi ya baba si ya kulaani, kazi ya baba si ya kufukuza, kazi ya baba ni ya kusikiza, kutuliza na kurekebisha. Hey, Bwana sifiwe. Atukuzwe Yesu. Kama kuna mambo ambayo tungehitaji kunena na rafiki, mambo haya yatutoke na tusiyasikie huko. Mtu ambaye wa kunena na yeye anaitwa nani? Pasi, dadi, mchungaji, kuhani wangu. Mwathani arogocwo. So hizo siri ambazo hatutaweza kuzitangaza hapa ndizo zinatufanya tupange laini katika ofisi ya mchungaji, kwa sababu tungependa kunena na kuhani. Naye ameweka ofisi mahala pasiri ili kwamba asikie fedheha, shida zetu, matatizo yetu, vita ambavyo vinatukabili. Na wakati mwingine utasikia maombi yakifanyika katika ofisi. Hey, Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Kwa hiyo itakuwa ni nini? Ni hospitali. Watu wanaingia kwa sababu kuhani ni mponya wa mioyo yetu. Mpaka hapo tumepata kitu. Atukuzwe Yesu. Hapa kanisani tuna kuhani. Tuna kuhani. Bwana asifiwe. Kuhani ni sauti ya nini? Ya nani? Ya madhabahu. Sauti ya kuhani ni sauti ya wakati Hana aliweka nadhiri na hakuwa amesema na kuhani, haikuwa sawa. Alipokuwa ameweka nadhiri na akasema na kuhani, kazi ya madhabahu ikakamilika, mambo yakawa sawa. Nataka tuulizane swali lingine. Kutoka mlango wa 4 mstari wa 23 na 24 unasema nini? Kama Exodus chapter number 4 verse number 23. And nafanya tu introduction asubuhi na dakika 3 nimalize utangulizi huu, nitulie, nipumzike kidogo, tuende kwa mambo mengine.
Kutoka mlango wa 4
Kutoka mlango wa 4
mstari ni 23.
kutoka mstari wa 23.
Tusome.
Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Tunasoma Exodus toka mlango wa 4 tusome 22 na 3. Dhama inya kusoma. Soma hapo.
Nami nimekuambia, mpe mwanangu ruhusa aende, ili apate kunitumikia. Nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Soma mstari 24.
Ilikuwa walipokuwa njiani mahala pa kulala,
Kina nani sasa? Bwana asifiwe. Tunaongelea kuhusu kina nani hawa waliokuwa njiani? Wasomi wa Biblia. Wasomi. Tunaongelea kuhusu nani? Yaani ninakufa. Hata ukikosea, si mimi ni pastor, sitakulaani wala nikucheke. Tunaongelea kuhusu nani? Mose. Haya, sema sasa.
Ilikuwa walipokuwa njiani mahala pa kulala,
Walipokuwa njiani mahala pa kulala, Mose na jamii yake,
Bwana akakutana naye akataka kumuua.
Bwana akakutana na nani? Kanisa nisaidieni. Alikutana na nani Bwana? Na akataka kufanya nini? Kumuua.
Ndiposa Sipora akashika jiwe gumu.
Nani?
Sipora
Spola.
akalishika jiwe ngumu na kuikata govu ya zunga la mwanawe na kubwaga miguuni pake, akasema, hakika wewe u bwana harusi damu kwangu mimi.
Spola akasema alipoibwaga ile ngozi ama gozi la mwanawe miguuni mwa Mose, akatangaza ya kwamba hakika umekuwa bwana harusi kwangu kwa damu.
Harusi kwa damu.
Fikisha hapo. Atukuzwe Yesu. Tuulizane tukome hapo. Mungu alikuwa na shida gani na Mose? Shida ya Mose ilikuwa gani? Sasa sijui kama mnafikiria ama mmepotea. Bado tuko. Tumepotea ama tunafikiria? Mmepotea ama tunafikiria? Haya, shida ya Mose ilikuwa gani? Niwasomee tena Biblia. Kisha kulipokuwa njiani, walipokuwa mahala pa kulala, Bwana akamjia Mose ili amuue. Hapo mmepata hivyo. Shida ya Mungu na Mose ilikuwa gani? Hai. Ni kufikiria ama ni kupotea? Mbona mmeshikilia Biblia? Haijaandikwa shida hapo, ni ya kufikiria ama ufunuo. Sasa hii inataka usiangalie Biblia, inataka unafunga macho, unasikia kutoka kwa Roho akikufunulia sehemu gani hiyo.
Kulingana na mstari wa 25 ni kusema kuna kitu ambacho alikuwa ameagana na Bwana, lakini hakuwa amefika.
Aha. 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 Haya, gani?
Haya, inaonekana ya kwamba kulingana na venye Sipora alifanya, alienda akatahirisha hii kijana, na Mungu ni kusema alikuwa na agano na Musa ya kutahiri vijana, akamtahiri, lakini hakuwa amemtahiri.
Sawa, swali ni hili. Badala akutane na yeye amuue, na amemtokea kumtuma. Niwaulizeni, unaweza tuma mtu ambaye unamchukia? Na utume mtu ambaye hampatani. Unaweza mtuma mtu mwenye mna shida na yeye, lakini hapo juu Biblia inasema kwamba Mungu akamtokea Musa, ndio. Atukuzwe Yesu. Amen. Na mstari ambao umesoma ambao unaleta shida, anaongea kuhusu uzao wa kwanza hapa. Mstari wa 23, soma. Tuweke tofauti. 23.
Nami nimekuambia,
Nami nimekuambia,
mpe mwanangu ruhusa aende,
mpe mwanangu ruhusa aende.
ili apate kunitumikia.
Ili apate kunitumikia.
Nawe umekataa kumpa ruhusa aende.
Nawe umekataa kumpatia ruhusa aende.
Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako.
Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Hayo maneno yanaambiwa nani?
Haya maneno yalikuwa yanaambiwa Farao.
Hey, Bwana asifiwe. Tuache hayo, tutashughulikia wakati wa Bible study wakati mwingine. Bwana asifiwe. Haya maneno hayaambiwi Mose. Amen. Maana yule ambaye alikuwa aachiliwe aende akamtumikia Bwana, akawakomboe wana wa Israeli watoto wa Mungu, alikuwa ni nani? Ni Mose. Hangejizuilia, hangejifunga. Hata maneno ambayo wanajibizana na Mungu pale juu ni ya kwamba mimi si mwema katika kunena. Praise the Lord. Lakini mstari wa 23 tutashughulikia wakati mwingine, lakini tuweke katika mawazo yetu hivi. Aliyekuwa anaongeleshwa si Mose, kwa sababu Mungu alikuwa amesema nitamuua mtoto mzaliwa wa kwanza wako, lakini anayekutana naye kuuawa na Mungu si mzaliwa wa kwanza. Na washabani, ni nani Mungu alipenda kuua walipokuwa wamefika mahala pa kulala? Ni mzaliwa wa kwanza ama ni Mose? Bwana asifiwe. Shida ya Mose ilikuwa gani? Tuweke tena hapo, tufike tuweke koma hapo, tuweke vizuri. Mwambie shida ya Mose. Mwambie shida ya Mose. Hakujua, hakuwa na ufahamu ya madhabahu. Musa alikuwa mpenzi wa Mungu, alikuwa rafiki wa Mungu, alikuwa anampenda Mungu, alipendwa na Mungu. Lakini shida aliyokuwa nayo ni ufahamu wa nini? Wa madhabahu. Na nitakwambia ni kwa nini. Kwa sababu Musa hakulelewa nyumba ya Mungu, hakulelewa chini ya ukuhani. Mose alilelewa nyumba ya nani? Alilelewa nyumba ya nani? Ya Farao. Na Sipora alikuwa nani? Na alilelewa wapi? Sipora alikuwa mke wake Mose, na baba yake Sipora alikuwa ni kuhani. Bwana asifiwe. Atukuza Yesu. So Musa hakujua, kama vile na watu wengi hapa hamjui jinsi ya kupokea kutoka kwa Mungu, jinsi ya kuhakikisha anaposema Bwana. Bwana asifiwe. Hakikisho tunapopokea kwa Mungu hatukujua jinsi na namna ya kupokea. Kwa hivyo alisema na Mungu, na Mungu akamtuma, naye akamwaga shemejie, akachukua mke na watoto, wakaanza safari ili kwenda kutimiza wajibu wa Mungu wa kuokoa Waisraeli. Bwana asifiwe. Lakini njiani Mungu akakutana amuue. Bwana asifiwe. Atukuzwe Yesu. Wale okay, swali. Kwa nini kabla ya mahubiri ama baada ya mahubiri lazima tutoe sadaka? Uko ni utakuta ni ya? Nitakuruta. Utatoa sadaka hapa. Siku moja umejua ni kwa nini tunatoa sadaka. Siku moja umefikiria ni kwa nini sasa tunazungumza peupe ya kwamba ibada haikamiliki pasipo sadaka. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hatutapenda anaposema na sisi Mungu baadaye atuangamize. Bwana asifiwe. Walipokuwa njiani na Musa, na Mungu ametembea tayari kumuua Mose, Sipora akakumbuka kuhusu kuhani, akakumbuka jinsi ya kuweka maagano na jinsi ya kupatana na Ni kwa dhabihu. Na tutaona kama Musa sasa atafundishika kwa hii. Bwana asifiwe. Sasa wakati huo tulikuwa na damu, siku hizo tulikuwa na nini? Damu. Siku hizi hatuhitaji damu, kwa sababu tayari tuna damu iliyofanya nini? Iliyomwagika. Na damu iliyomwagika inaitwa damu ya nani? Ya mwana kondoo wa nani? Kwa hiyo siku hizi kwa namna zote na kwa dhabihu zetu hatutamchinja mnyama yeyote kumwaga damu kwa sababu ya kumtolea Mungu sadaka. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunapomwaga damu zingine tutakuwa tunakejeli damu ya mwana kondoo wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kila siku Mungu anapojiandaa kunena na sisi na Mungu anaponena na sisi, tutamtolea Bwana mali zetu, sadaka zetu. Kwa nini? Bwana asifiwe. Kwa sababu tungependa kuyainua madhabahu, tungependa kuitiisha madhabahu, tungependa kushiriki baraka kwa neno la Mungu. Tungependa neno la Mungu na liwe kama alivyosema Bwana, kwa sababu kwa mali zetu zinakuwa shuhuda kwetu ya maagano yetu na Mungu na neno lake. Sadaka zetu zinaonyesha upendo tulionao kwa Mungu na imani tulionayo tunapopokea kutoka kwake. Mwathani arogocwo. Na hivyo sababu si vema, haleluya, kwenda mbele za Bwana mikono si vema kwenda mbele za Mungu mikono, kwa sababu si vema kupokea neema ya Mungu hivyo bure. Fedha zetu, mali zetu zitanena, ni shuhuda ya upendo tunaopenda Mungu na imani tuliyo nayo tunapopokea kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. So Mungu akanena na Mose, wakajibizana huko kwanza, kisha Mose akashawishika, akachukua jamii yake, wakamwaga shemeji yake, na wakaanza safari na wakatembea mpaka ikawa jioni. Lakini walipokuwa imekuwa jioni na anataka walale, naye Mungu akajitokelezea tayari kumuua Mose. Bwana asifiwe. Kwa sababu alipokea tu. Sijui kama mnajua wale ambao wanahisi wakati mwingine tutawakekejeli, lakini hii iweke mahali. Hata hawaambiani watoe sadaka. Wacha kuniangalia, mimi umeniangalia sana. Uangalie hii jirani yako kidogo. Mundolile muno. Mundolile muno. Hebu angalia jirani kidogo angalau uone kama amevalia vizuri. Mimi nadhania nimevalia vizuri ndio hamjanikosoa. Mwangalie jirani yako vizuri. Angalie vizuri. Angalie vizuri. Vizuri. Bwana asifiwe. Musa alipokea neno la Mungu mikono mitupu. Halo. Ngame 11 14 nauga. Sasa tumuone Mose kama tumetoa ufunuo kamili wa hilo. Tumalizie na hiyo kwa kipindi hichi. Acha nifunge kitabu yangu kwanza. 11 14 na 15. Sikia hii.
Kutoka 17
14 na 15.
mstari ni 14, 15. Bwana akamwambia Musa.
Bwana, nasikia sasa tena Bwana anakuja kuongea na nani? Kinya Bwana akaongea na nani? Na Musa. Aha.
Akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Mose,
andika habari hii katika kitabu
Mose, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha
iwe ukumbusho, kisha uihubiri masikioni pa Yoshua
uyahubiri masikioni mwa Yoshua
ya kuwa nitautafuta ukumbusho wa Amaleki, nitaufuta Ukumbusho wa Amaleki kabisa,
Ya kwamba nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa.
usiwe tena chini ya mbingu.
Waamaleki hawatakumbukwa tena chini ya nchi.
Musa akajenga madhabahu,
Haleluya. Musa akafanya nini?
Akajenga madhabahu,
Akajenga madhabahu,
akaita jina lake Yehova Nisi.
Akaita madhabahu hayo Jehova Nisi. Endelea.
Akasema,
Musa akasema,
Bwana ameapa,
Bwana ameapa,
Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi
Bwana atakuwa na vita na Waamaleki
kizazi baada ya kizazi.
kizazi baada ya kizazi. Nisaidie kusema amina. Asante sana ndugu wetu Karuku. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza Musa aliposemezana na Mungu kuhusu kwenda Misri, alimwaga shemeji, akabeba jamii yake, wakafanya nini? Neno turudi Aramu. Wakafanya nini? Wakaondoka. Jioni kukawa na kisirani. Wakapo tumefika. Sasa maana tumefika, kumbe Musa ni mtoto ambaye anafundishika. Kumbe ni mwamini, kumbe ni mtumishi ambaye anafundishika. Tukio hilo akawa amefundishika kutoka kwa mke wake Sipora. Sasa mara ya pili Mungu amemjia tena kunena na yeye. Anamwambia nena na uhubiri haya masikioni mwa Yoshua. Ambia Yoshua, nitafanya vita na Amaleki na nitafuta ukumbusho wao. Musa hakunena na Yoshua. Musa akajenga madhabahu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaposema akajenga madhabahu, madhabahu yalikuwa kumtolea Mungu. Alipokuwa amemalizana na kumtolea Mungu, na wakati huo Mungu ndiye kuhani mkuu. Praise the name of the Lord. Kisha sasa Musa akanena masikioni mwa Yoshua. Na kama hamjui, hii ndio sababu Sauli alipoleta na mchezo, alipotumwa na Mungu kuangamiza Waamaleki, hakujua hakukuwa mchezo, kwa sababu haleluya, madhabahu yalikuwa yameinuliwa, madhabahu yalikuwa yamejengwa, na Mungu alikuwa ameapa, na sadaka zilihakikisha hivyo ya kwamba ilikuwa Waamaleki waangamie. Alipoleta mchezo Sauli, mambo yakamharibikia. Yarosho nĩguo Sauli maũndũ make mathũkire, nĩaregire kũhukia au Amaleki, kwa sababu Mungu alikuwa ameapa na madhabahu yalikuwa yameinuliwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu madhabahu yanapoinuliwa kwa kutoa sadaka zetu, Bwana asifiwe, hakuna mchezo. Imewekwa hakikisho, imewekwa muhuri. Kwa mfano, ni kama sheria haikuwa sheria kama imeongelewa bunge, lakini huongelewa wapi? Bunge. Na kwa kile wabunge wanapoikoroga wanaipeleka kwa nani? Kwa rais. Sijui kama mnajua, rais akiweka sahihi, akipiga muhuri, sijui kama mnajua ni sheria. Bwana sifiwe. Na mtu yeyote ambaye ataivunja atakuwa amequalify kufungwa. Bwana sifiwe. Tunapokuwa mbele za Bwana na Mungu anaponena pamoja nasi, nasi tunapomuinulia madhabahu kwa sadaka zetu, ũhoro ũcio ndũrĩ na itherũ. Bwana sifiwe. Na hata yale mambo yanatusumbua na tunasumbuana nayo katika maisha yetu ambayo tunasema ni ya kiukoo na ya jamii, ni kwa sababu kuna madhabahu zilizoinuliwa. Praise the name of the Lord. Kile kimetufanyikia watoto wa Mungu tulipookoka, na Mungu ametupa madhabahu. Maana zaidi ya haya madhabahu, madhabahu yetu waamini ni gani? Kigongona gitũ nĩ kĩrĩkũ twatigana na gĩkĩ? Kia ngoro. Wanaume, madhabahu yetu ni gani? Sisi kama waamini watoto wa Mungu. Tumekijaribu. Kigongona gitũ nĩ kĩrĩkũ?
Yetu, madhabahu yetu kama waamini ni damu na msalaba wa nani? Tuseme si vizuri. Madhabahu yetu ni gani? Ni damu na msalaba. Damu na msalaba wa Yesu ni madhabahu ya Mungu. Amen. Ni madhabahu ya Mungu. Damu na msalaba wa Kristo. Naye Kristo ni nini katika hayo madhabahu? Ni sadaka. Bwana asifiwe. Sasa tukiwa na sadaka na tukiwa na kuhani na kukiwa na madhabahu ya msalaba. Bwana asifiwe. Msalaba uliinuliwa ama ulilala? Uliinuliwa ama ulilala? Madhabahu yamelala ama yameinuliwa? Sasa msalaba na damu ya mwana kondoo ni madhabahu ya Mungu. Paulo ananena kuhusu Wakorintho wa kwanza 18 ya kwamba njia ya msalaba ni upumbavu kwa wanaofanya nini? Iki unarota njia ya msalaba, Wakorintho wa kwanza 1:18. Njia ya msalaba ni upumbavu kwa wanaofanya nini? Kwa wanaofanya nini? Potea. Lakini je, kwetu sisi tunaoamini ni nguvu? Kwa hivyo madhabahu yetu, madhabahu ya Mungu, Bwana asifiwe, ambayo sisi tunayaunganisha pamoja na haya tuliyoyainua kanisani kwetu ni damu ya Yesu na msalaba. Na hii ndio sababu wakati tunapambana na mapepo lazima tutangaze madhabahu. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame yao. Atukuzwe. Katika maombi yako usisahau damu. Don't forget ever the blood of Jesus. Wakati tunapigana na mapepo, karoho, usisahau damu ya mwana kondoo. Kwa sababu damu na msalaba ni madhabahu ya nani? Tunapoleta sadaka zetu mbele za Bwana, tunapoleta dhabihu zetu kwa madhabahu, kile tunafanya si kujenga madhabahu, maana madhabahu tayari yamejengwa. Inua kigongona ni yake yake. Lakini Musa haikuwa haijajengwa, si alijenga. Sisi hatujengagi madhabahu, sisi huinua nini? Sisi huinua madhabahu, huyatiisha madhabahu kwa mali zetu, kwa dhabihu zetu. Tunapozileta mbele za Mungu katika madhabahu, ina maana ya kwamba tunayatiisha madhabahu ama tunayainua madhabahu. Tunapoyatiisha ama tunapoyainua madhabahu, madhabahu yanatutetea. Bwana asifiwe. Na kama itakuwa hivyo, lazima kuhani atakuwepo. Bwana asifiwe. Na nimalizie hapo kwa kusema kabla hatujaendelea tena, kama kuna kitu Mungu amewatenda vizuri na kitu cha ajabu na cha baraka, kama kuna kitu cha kusifiwa na cha kutukuziwa Mungu, Bwana asifiwe, si hicho kiketi umekalia, si mahala tunapoabudia. Ngai arogocwo. Zamani wakati tulikuwa na kina Susan zamani tulikuwa tunasema, lakini hatusemagi hivyo siku hizi, lakini zamani tulikuwa tunasema afadhali sisi tunaoabudia chini ya mti kuliko watu ambao wamejenga kanisa kubwa na hawana roho. Nasikia nasemaga hivi, kumbe badala ya kusema hivyo, kumbe hata tungesema hata kama tunasomea wapi wapi ama wapi, lakini Mungu awe kwamba ametupa kuhani. Praise the name of the Lord. Atukuzwe Yesu, bado tutabarikiwa. Mwathani arogocwo. Na kwa sababu hiyo napenda mpaka mahali tumefika tusimame. Kuweka kikomo hapa. Tusimame. Simame. Simame, simame. Simame. Simama, simama. Jikokote tu usimame. Wewe jikokote tu, lakini Mungu akusaidie kusimama. Hebu shika mkono wa jirani yako na muangalie. Basi mimi unaangalia jirani. Kumbe ndio mwako hakikira ni cukuru.
Yaani unamwangalia jirani kidogo alafu unaniangalia. Na bado nataka mjuane vizuri, mwangalie jirani, mwambie jirani kama kuna kitu Mungu amefanya kizuri ni kutupa kuhani pamoja nasi. Mwambie vizuri, ni kutupa kuhani pamoja nasi. Maana tukiwa na kuhani tuna sauti ya Mungu. Situpe Bwana makofi tumshukuru kwa sababu ya kutupa kuhani. Mchungaji, karibu sana.
Katika ile hali, usikae chini, usikae chini. Ni vizuri tuende mbele za Mungu wakati praise and worship anakuja hapa mbele. Shukuru Mungu ni kwa sababu ya kukupa kuhani, kuyainua haya madhabahu, kukubali ukapatikana katika haya.